Sasa mtanisamee kidogo, mwanga wake sio mzuri sana, lakini kuna kitu kimoja nataka niweze kuelekeza huku ndani. Nishaelekeza vitu fulani wakati ule, kuna vitu vilikuwa havijakamilika, sasa hizi vimekamilika. Kwa hiyo kabla yote nazungusha kamera yangu hiki chumba chote. Baada ya kumaliza kuzungusha, kukuonyesha pande zote ili uweze kukumbuka na ujue kwanza hiki ni chumba kipi ninachokizungumzia. Hiki ni choo. Maelezo mengine mengi sitaweza kuyatoa kwa sababu tayari nilishayafundisha, ila nitaendelea pale ambapo tukifundisha, kwa maana kwamba kuna vitu vilikuwa bado sijavifunga. Kwa hiyo nimewambia mwanga wake kidogo ni hafifu kwa sababu bado hatuja connect na taa. Kwa hiyo pale hata tukisema tuwashe, ile ndio taa hiyo. Kwa hata tukisema tuiwashe haitawaka kwa sababu bado hatujaunganisha na umeme. Kwa hiyo hapa kuna mwanga hafifu, ila zingatia ninachotaka kuelekeza. Ninachotaka kuelekeza ni hapo sehemu kubwa. Ni kitu gani ninachotaka kuelekeza ni hivi. Hiki choo ni choo cha kukaa. Ngoja nifungue kabisa. Hapa huu ni mfuniko wake. Kwa hiyo mtu unaweza kufungua. Na pia unaweza kufungua hata hapa. Sasa hivi vyote najua mnavijua kwa sababu tayari nishaelekeza kila kitu vizuri. Nimeshaelekeza ni muda mrefu sasa hizi, ni kama mwaka tulikuwa tumesoma kidogo kuendeleza, ni mwaka sasa hizi umepita. Sasa kitu ambacho kina msaada, kwa nini hiki choo? Ndio, ni choo ambacho zaidi kipo special kwa ajili ya watu wenye uhitaji maalum kwenye upande wa miguu. Tunaweza tukasema ni wale ambao wana matatizo ya miguu, matatizo ya aina mbalimbali, sio kazaliwa tu kilema, hapana. Anaweza akawa amepata ajali, anaweza akawa wakati huo anaumwa kwa miguu yake haina nguvu, anahitaji msaada. Yaani kwa changamoto yoyote ya miguu. Mtu anapokuwa amefika hapa, sawa, hizi za pembeni, hii hapa, hii. Hizi ni ngao hizi, hizi ngao hizi. Ngao wengine wamezoea kuita stand hizi. Unaweza kuziinua kama mnavyoona, kainua ikawa hivi. Nakuja na huko nainua ikawa hivi. Hizi nimesema naweza kuinua, matumizi yake sio lengo uinue. Matumizi yake ni haya. Mtu anapokuwa anakuja sasa, kwa bahati mbaya hamna mtu wa kunipiga picha hapa, kwa hiyo itakuwa maelekezo mwenyewe. Ningekuwa kuna mtu ambaye anaweza kurekodi, ningefanya kwa vitendo ili muweze kuniona. Sasa mtu anapokuwa amekuja hapa, akishafika, sawa, jambo la kwanza, kwa yule ambaye atakuwa ni mrefu kidogo, tatizo kwa kuinama, basi anaweza akawa ameinua kitu kama hiki akajishika hapa. Akishajishika, basi huyu mkono mwingine anaweza kusaidia kufungua hivi kwa ajili ya kujisaidia. Na mwisho wa siku atajitahidi, atajigeuza, atakaa. Akisha kuwa amekaa, bado anahitaji sapota, ile kizunguzungu nini, basi unashusha hizi ngao zako, unashusha hizi ngao zako vizuri. Baada ya hapo mtu anaendelea kusaidia huko ameshikilia hizi ngao vizuri, ili asiweze kuangukia upande wa mbele. Nyuma hawezi kuanguka kwa sababu kuna hii itazuia hizi. Kwa hata kisha kuwa ameshamaliza haja, mambo mengine yanaweka kama kawaida. Kuna button za kubonyeza huko ili maji yashuke. Unaona kama unavyoona hivi. Nadhani umeshaona hapa ilikuwa kuna ukio fulani hivi kwa sababu maji yalikuwa yamekaa muda mrefu. Sasa kila kitu kipo sawa, umeona hiyo ndio nilikuwa nakuonyesha. Sasa huko kote kunaeleweka sinzile. Kwa akishamaliza hilo zoezi basi atasimama. Akishasimama hizi ngao atatumia kukandamiza, ni ngao imara, ni ngumu. Unaona ni steel. Steel sana. Sio za kubahatisha, steel sana. Huwezi kuzivunja hizi. Unanesa. Kwa hiyo mtu atasimama hizi kwa ajili ya nguvu. Kwa hiyo anapokuwa amekaa pale anakaji kaza, anasimama vizuri, akishasimama anafunika mfuniko wake, basi anaotoka kuendelea na safari. Kama na amtembelea wheelchair, kile kibaskeli chenye hitaji maalum atakipanda hicho na kuendelea na safari yake. Kama atashika ukutani au kuna mtu wa kumsaidia kumshikilia au ana magongo, basi anaweza kwenda kuendelea na safari yake. Kwa lengo nilichokuwa nataka kuelekeza leo ni matumizi ya hizi ngao. Vyoo hivi vipo vingi, wengi wanavijua. Vipo vingi sana vyoo vya kukaa, wengi wanavijua na mimi nimevifundisha sana. Lakini kitu ambacho havijui watu wengi ni hizi ngao, hizi ngao zake hizi. Wengine wanaita stendi. Kwa sababu kuna mtu anatumia kusimamia, ndio maana anaita stendi. Ina jina maarufu kwa jina la ngao. Kwa hiyo ndio kazi ya hizo ngao nilichokuwa nakuelimisha leo nicho ngao. Vitu vingine vyote unavyoviona nimeshavifundisha. Kwa hiyo ukihitaji kuzipata, angalia kwenye video nyingine zinazoelezea masuala ya choo, utaona matumizi yake yote nimeshaelezea. Ila hii nilikuwa sielezea na sikugusia hata kidogo kwa wakati ule, kwa sababu Vilikuwepo hazijafunga. Kwa hiyo kuelekeza kitu ambacho hakipo nikaona itakuwa ni changamoto, nikasubiri mpaka kipo kuja kufunga. Kwa hiyo kila kitu hapo safi, kila kitu kipo fresh kabisa, kila kitu mmeshakielewa vizuri. Sasa basi, ili uweze kuendelea kupata elimu nyingine nyingi zaidi na zaidi, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo ili tuweze kufanya kazi unazoziona hapo, au unaweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ ili na watu wengine wengi zaidi waweze kuzipata hizi elimu. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.